Mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba tunahesabu masaa tu kuelekea kwenye mchezo ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvaana na Al Ahly kwenye upande wa robo fainali ya kwanza kwa mwaka huu 2024. Tunafahamu kwamba kwa upande wa Tanzania tunafurahia zaidi kwenye upande wa timu zetu mbili ambazo zimeweza kufuzu moja kwa moja kuelekea kwenye hatua hiyo. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo, hasa pia kulingana na mambo mbalimbali. Tunafahamu kwa namna ambavyo wachezaji wanakuwa wanakosekana kwenye michezo husika, huwa inakuwa ni mbinu ya mwalimu ama wachezaji hao wengine wanakuwa na majeraha. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 3 kamili, tayari imeweza kutoka orodha ya wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, na mimi tayari ninayo majina hapa, nitakwenda kukutajia moja kwa moja wachezaji ambao watakwenda kukosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Napenda pia kukukumbusha nikuombe tu subscribe channel hii ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, nikukaribishe sana muda wote kwa taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa nazo hapa. Sasa tayari ninakwenda kukutajia moja kwa moja orodha ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo ambayo ni muhimu sana kwa upande wa klabu ya Simba. Na kwa upande wa Al Ahly wanafahamu kwamba wanapokuja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa wamekuwa hawapati matokeo ambayo yanaridhisha. Mara nyingi wamekuwa wanapoteza. Hiyo imekuwa ni historia ambayo imekuwa sio nzuri kwa upande wao, lakini kwa wakati huu wanasema kwamba wamekuja kutafuta ushindi, ambapo wanakumbuka kwa mara ya mwisho walidraw hapa kwa kufungana goli 2-2. Kwa sasa tunasubiri kuona nini hasa ambacho kitatokea. Golikipa Ali Salim hajaorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu ni golikipa ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu, lakini pia taarifa ni kwamba atakosekana. Lakini pia kwa upande wa golikipa Ahmed Feruz ambaye yeye hakusajiliwa licha kusajiliwa kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kama ilivyo kwa upande wa golikipa Hussein Abel kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Simba. Ya maana kwamba hawa ni magolikipa watatu kati ya magolikipa watano ambao wapo ndani ya kikosi hicho. Ya maana kwamba hawa watatu watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo, beki Kennedy Juma hajaorodheshwa. Hii yote ni kulingana na namna ambavyo hajaweza kuhusika mara kwa mara kwenye mazoezi ya klabu. Kwa hiyo kuelekea kwenye mchezo huo, na taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba Kennedy Juma atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini pia David Kameta Duchu ni mmoja wa wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi hicho kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Lakini pia kuelekea kwenye mchezo huo, taarifa ambayo imeweza kutoka ni kwamba kiungo Abdallah Hamis naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Ni mmoja wa wachezaji ambao huenda kuelekea kwenye msimu ujao tukaona wanapewa mkono wa kwaheri, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi mara kwa mara ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Edwin Balua, usajili mpya huu ndani ya kikosi hicho cha Simba, taarifa ni kwamba naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya Al Ahly, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 3 kamili hapo kesho. Lakini pia mchezaji mwingine ni Aubin Kramo ambaye yeye licha kurejea na tayari ameanza mazoezi na wenzake, lakini pia kwa taarifa tu ni kwamba hajawa fiti kwa 100%. Hivyo taarifa tu ni kwamba atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia kwenye upande wa mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco ambaye tunafahamu yeye kwa upande wake mpaka sasa hivi yupo kwenye upande wa timu ya chini ya miaka 17, anasimama kama coach baada ya kusomea ukocha. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba akaona kwamba kuna kitu hasa ambacho anaweza akakiongeza kwenye upande wa timu ya vijana, hivyo kwa upande wa klabu imempeleka huko. Lakini pia Saleh Karabaka ni mmoja wa wachezaji ambao nao pia watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Simba. Maana kwamba hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao, unadhani kuna kitu hasa ambacho kitakosekana kwa upande wa klabu ya Simba? Toa maoni yako nami nitayapitia.